Matokeo mazuri ya kujifunza kwa mwanafunzi darasani ndiyo matarajio ya wengi. Hata hivyo, kuna uwezo usioonekana darasani ambao mwanafunzi akipata fursa ya kutumia atakuza kujiamini, kujitambua na kuonesha ujuzi utakaomsaidia kutatua changamoto zinazomzunguka. Mara nyingi kazi za nje kama utunzaji wa mazingira shuleni hufanywa kama adhabu hivi, lakini wanafunzi hawa wa shule ya sekondari ya Kibaha kupitia klabu yao ya Uwezo Award wanazifanya kazi hizi kama miradi bunifu kwa kutumia muda wao wa ziada nje ya darasa.
Shule yetu ilikuwa haina garden rasmi ya shule. Kwa hiyo tulinunua maua, pesa tulizipata kwa kuanzisha Talent Day, siku ya vipaji hapa shuleni, ambapo wanafunzi kutoka shule zingine walifika hapa shuleni na sisi kwa pamoja wote kuingia mle ndani tulikuwa tunalipia kiasi cha shilingi 2000. Tuliweza kukusanya pesa ambazo ziliweza kutusaidia kutengeneza school garden. Tulinunua maua na rangi, na rangi ile tuliweza kuupaka ukuta ambao tulikuwa tumeujenga sisi wenyewe.
Tuliamua kuweka pia signpost ambazo zinaelekeza sehemu mbalimbali kama staff, garden, na pia katika baadhi ya mabango tuliandika jumbe mbalimbali ikiwemo ya kuhamasisha watu wawe wanaojiamini wao wenyewe katika kufanya mambo baadhi na pia kutunza mazingira. Tumetengeneza historia sababu haya mabango tuliyoweka hayatakaa leo tu, bali yatakaa miaka na miaka, sababu ni bango vya chuma ambavyo na vingine tuliandika kwa maneno ambayo yatakaa miaka miwili, miaka mitatu, kwa madarasa mengine atakayokuja ajua kwamba hichi kitu kilifanywa na Uwezo Award. Kuna wao wanaona wanajifunza kufanya kitu ambacho kitaweka historia katika jamii.
Kupitia miradi hii, klabu ya wanafunzi hawa ikapata tuzo kupitia shindano la kuonesha uwezo nje ya darasa.
Shule ya sekondari ya Kibaha imeshiriki mradi huu mara nyingi na mara zote imekuwa ikifanya vizuri katika mashindano haya, na mwaka 2020 na 2021 ilishinda mashindano haya kwa kupata tuzo ya juu kabisa ambayo ni tuzo ya dhahabu.
Kwa hiyo wanafunzi wamekuwa wakifanya miradi bunifu, wakifanya kwa bidii, wanaweka jitihada ili miradi yao ikidhi hivi vigezo na waweze kupata tuzo bora zaidi, kwa sababu lengo la kutoa tuzo ni kuwahamasisha wanafunzi kutengeneza haya majukwaa, wafanye bidii na haya majukwaa yawape ujuzi stahiki ambao wakiingia kwenye soko la ajira wanaweza wakapata kitu cha kufanya, kwa sababu akili zao zinakuwa zimepanuka kuona fursa na namna kuweza kuzitumia.
Mkuu wa shule anakiri kwamba miradi hii inaongeza si tu uwezo wa kutatua changamoto zinazowazunguka bali pia uwezo darasani.
Kwa mimi kwa kweli siungi mkono mtu ambaye anakataza watoto kushiriki katika kazi kama hizi. Ni kazi za muhimu kwa sababu elimu sio ile ya darasani tu, lakini hata ile elimu ambayo unafanya kazi za mikono nao ni elimu ambayo inaweza kumsaidia mtoto kujitegemea. Lakini hata wale wanaofanya masomo ya biashara nao inasaidia, kwa sababu unapolima kwa mfano bustani, kuna aspect ya kufanya biashara, kuuza zile mboga, kwa sababu zile mboga hatulimi tu kwa maana ya kula, lakini kwa maana kibiashara. Zikishavunwa zinapimwa vizuri, zinathamanishwa. Kwa hiyo wanafunzi wanajua kwamba okay, kumbe hapa kuna faida hata ya kibiashara. Kwa hiyo ni jambo ambalo ni muhimu, linasaidia watoto wetu kuweza kuongeza pale ambapo wanajifunza darasani.
Huu ndio mfumo unaopendekezwa na wadau wa elimu kwamba utaweza kuzalisha wahitimu wenye uwezo wa kujiamini. Kutoka makala ya Ufunguo, mimi ni Faraja Sendegea.